Tutaangalia somo linasema maarifa katika kumtumikia Mungu. Maarifa katika kumtumikia Mungu. Au unaweza kuongeza neno pale mwanzoni, ongeza maarifa katika kumtumikia nani? Mungu. Tunajua watu wanamtumikia Mungu katika namna tofauti tofauti, na kila mmoja anajibidiisha kwa namna yake, lakini tunataka kuongeza maarifa katika kumtumikia nani? Mungu. Ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Ninaposema ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu, ninamaanisha kwamba una mfumo uliozoea katika kumtumikia Mungu. Sawa eh? Kila mmoja ana mfumo aliozoea katika kumtumikia nani? Mungu. Sasa ninaposema kuongeza maarifa, maana yake tafuta mfumo mwingine ukiongeza na ule uliozoea kwa lengo la kumtumikia nani? La kumtumikia Mungu. Ndicho ninachokitaka hicho. Kwa hiyo ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Tusome kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 11. Niwape tu hongera nyinyi mlioweza kufika. Mungu awabariki sana. Petro wa pili sura ya kwanza. Mimi nitasoma, nimefika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 11. Nitasoma. Sikiliza kwa makini, na kama na Biblia yako unaweza kusoma kimya kimya. Petro wa pili 1:5-11 inasema hivi: Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Mstari wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Mstari wa 11. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nimesoma kwa utangulizi, lakini nitaisoma tena. Ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Tunapozungumza maarifa, tunaweza tukatamka maarifa kwa namna nyingi, lakini maarifa, tunaposema maarifa, maarifa ni ule uwezo wa kutumia njia mbalimbali ili kupata suluhu. Sawa eh? Ni ule uwezo wa kutumia njia mbalimbali ili kuweza kupata suluhu. Amen. Maarifa ili kuweza kupata suluhu. Kwa mfano mimi niko na nyinyi, mimi ni kama mwalimu, nyinyi ni kama wanafunzi. Ninaweza nikasema, nikauliza swali. Nilipouliza swali nikasema kama kuna mtu wa kujibu ajibu. Mtu mmoja akanyosha mkono akasema najisikia kujibu lakini kama sijaelewa, ninaomba uulize tena. Kwa hiyo mimi kama mwalimu ninapokuja kuuliza swali mara ya pili, sitakiwi kuuliza kama nilivyouliza mwanzo. Sawa eh? Natakiwa kuuliza kwa namna nyingine lakini kwa maana ile ile. Sawa? Sasa nikiuliza kwa mara ya pili kwa namna nyingine yenye maana ile ile ya mwanzo, alafu wanafunzi wakielewa, maana yake nimetumia maarifa, nimetumia njia mbadala ili kuweza kupata suluhu. Sawa eh? Kwa sababu tatizo lilikuwa ni wanafunzi kuelewa. Kwa hiyo nikatumia njia mbadala kuuliza swali lile lile kwa namna nyingine, kwa maana ile ile, lakini wanafunzi waelewe, then nipate majibu kutoka kwao. Kwa hiyo ninapozungumzia maarifa ni kutumia njia tofauti tofauti ili kuweza kupata suluhisho. Amen. Hayo ni maarifa. Na maarifa yako katika namna mbili. Tunayo maarifa ya kibinadamu ya kawaida mtu aliyoumbiwa nayo, lakini tunayo maarifa ambayo yanatokana na nani? Na Mungu. Tunayo maarifa ambayo mtu amezaliwa nayo au anayo, lakini pia tunayo maarifa yanayotokana na nani? Na Mungu. Tunayo maarifa tuliyozaliwa nayo kwa sababu mwanadamu kama ninavyosema yuko katika maeneo matatu. Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili, lakini pia mwanadamu ni nafsi. Si ndio eh? Na katika nafsi kuna vitu vikubwa vitatu. Tukasema kuna will, kuna mind pamoja na emotion.
Maanake kuna matakwa, kuna mapenzi pamoja na hisia. Nimesema kuna matakwa, kuna akili pamoja na hisia. Amen. Yaani nifanye au nisifanye, hiyo ni nafsi ndio inahusika. Lakini pia akili kuweza kuchanganua mambo ipo kwenye nafsi, haiko kwenye mwili. Lakini pia tunazungumza swala la hisia. Anaonekana amependeza, anaonekana amevaa vizuri. Hayo yote yapo kwenye nini? Kwenye nafsi. Sasa tunapozungumzia maarifa, hayako mwilini, ila yako kwenye nini? Nafsi ya mtu. Kwa hiyo mtu anapozaliwa anakuwa na maarifa, lakini anapookoka anaongezewa maarifa zaidi. Kwa nini anaongezewa maarifa zaidi? Mtu anapookoka anaongezewa maarifa zaidi kwa sababu maisha ya rohoni sio maisha ya mwilini. Sawa eh? Na Biblia inasema hivi, mambo ya rohoni yatambulikana kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa kwa maarifa ya kawaida hawezi kuchanganua mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili mtu aweze kuchanganua mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho, anahitaji maarifa yanayotokana na Mungu. Amen. Kwa hiyo katika maisha ya Kikristo unapoishi, unahitaji kuwa na kitu kinaitwa maarifa. Unahitaji kuwa na kitu kinaitwa maarifa. Umezaliwa una maarifa mbalimbali na una uwezo wa namna tofauti, lakini unahitaji maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu. Amen. Watu wametofautiana katika ndoa yao. Wewe ni mzuri wa kuzungumza, una uwezo wa kukaa ukaongea nao. Lakini tunachotaka usitumie maarifa ulionao kuzungumza na watu waliozozana. Amen. Tumia maarifa ya nani? Ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna watu walijaribu kusuluhisha baadhi ya mambo ya kiroho, wanaweza wakashuhudia hili jambo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kukuambia kwamba Bwana, naomba unisaidie katika maombi. Na maombi haya naomba tuanze kesho. Tufunge siku 3. Tukutane hapa jioni tuwe tunaomba, unisaidie katika maombi. Alafu kama umekuja kuniomba mimi, ninaweza nikakwambia subiri, jioni nitakupa nini? Jibu. Jioni nikakutafuta nikakwambia Bwana, mimi naona tusianze kesho. Yaani roho yangu hainipi kuanza kesho. Kama unahitaji msaada kutoka kwangu, naomba unisubiri, nitakwambia tuanze lini. Amen. Sasa maarifa ya kibinadamu ni lazima tuanze kesho, lakini maarifa ya kimungu ni lazima usubiri mwamko wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa Mkristo ambaye unapitia kwenye mazingira kama hayo, unaweza kuwa ni shahidi. Na natamani kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili awe na maarifa ya kawaida ya kuzaliwa nayo, lakini pia awe na maarifa ya kimungu yanayotokana na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. Na tunafahamu kabisa kwamba kila mtu baada ya kuokoka anakuwa amempata Mungu, amempata Yesu Kristo, amempata na Roho Mtakatifu. Kinachofanyika anahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu. Sawa eh? Sasa ukishajazwa na Roho Mtakatifu, tunasema ndio ile maarifa yanaingia ndani ya mtu. Maarifa yanaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Nikirudi tena kwenye kitabu changu nilichokisoma hapa, hiki cha Petro wa pili, nitasoma kidogo kidogo, alafu then nitakuwa nakifafanua kwa kadri ya vile kilivyoandikwa. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, nitaanza tena. Inasema, naam, na kwa sababu hiyo mjitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema. Sasa sisi tumeokoka, tuna juhudi na tuna njia ambazo tunazitumia kumtumikia Mungu na kumwendea Mungu kila siku. Anasema katika imani yenu tieni na nini? Wema. Kila Mkristo hapa ana imani juu ya nani? Juu ya Mungu wake. Sasa kitu cha pili, katika imani ulionayo ongeza na nini? Wema. Ndio tunaanza kuyachambua maarifa sasa. Tumesema maarifa ni kutumia njia mbadala au njia nyingi zaidi ili kuweza kufikia suluhisho. Sasa sisi wote tuna tatizo la kufika mbinguni. Sisi wote tuna hitaji la kufika wapi? Mbinguni. Shida yetu kubwa ni kufika mbinguni. Sasa kwa sababu tunataka kufika mbinguni, tunatafuta suluhu. Tufanye fanyeje ili tuweze kuachana na dunia, ili tunyooke katika Mungu, tufike wapi? Mbinguni. Sasa ili unyooke ufike mbinguni, ambako ndio tatizo letu kubwa, hitaji letu kubwa, unahitaji kuwa na maarifa. Maarifa ndio hizi nyongeza tunazoziona sasa. Katika imani yenu tieni na nini? Wema.
Katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Muwe ni watu wema lakini ni wenye maarifa. Unapokuwa unafanya mema kila siku, lazima utumie njia tofauti tofauti ili uweze kuona kwamba wema unaofanya unaendelea na Ukristo wako unafanyeje? Unaendelea. Katika wema wenu tieni maarifa. Katika wema wenu tieni maarifa. Kwa mfano, unaweza kawa ni mtu mzuri, unasaidia watu. Sasa maarifa pale ni kwamba ukimpa mtu kitu usimwambie mtu kwamba nimempa Maube suruali. Amen. Katika wema tia na maarifa. Nimekupa suruali Maube, nisimwambie dada Ana kwamba suruali ile aliyovaa Maube nimempa nani? Mimi. Nimefanya wema lakini sijatia maarifa kwenye ule wema niliofanya. Kwa hiyo wema bila maarifa, wema unafanyaje? Unaharibika, hauna maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha muhimu sana. Kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wema bila maarifa, wema wako unapotea. Kwa hiyo anasema katika wema wenu tieni maarifa. Tafuteni namna mbalimbali ili wema wenu uendelee kuwa ni wema, isije kaa kama namna ya kujisifu na kujiinua. Tieni namna tofauti tofauti ili wema wenu uzidi kuimarika. Lakini pia anasema na katika maarifa yenu kiasi. Katika maarifa yenu kiasi. Kiasi sio kiwango cha chini, sio kiwango cha juu, ni kiwango cha katikati. Amen. Katika maarifa yenu muwe na nini? Na kiasi. Katika maarifa yenu muwe na kiasi. Hata kama una utashi wa kuchambua mambo mengi mazito ambayo kwa hakika kwa uzoefu wa kanisa letu hakuna mtu ana uwezo wa kutatua matatizo kama wewe ulivyo. Yaani Mungu amekupa uwezo wa kuchambua mambo magumu ambayo watu wanawashinda. Sasa katika hayo maarifa ambayo Mungu aliyokupa lazima uwe na nini? Na kiasi. Mr. Maube, haya mambo ni mambo ya kiroho. Tatizo watu huwa muombi. Hebu tuachieni sisi, kaa pembeni. Niwaambie hapa tunafanya 1 2 3. Maarifa yawe na kiasi. Amen. Maarifa yawe na nini? Na kiasi, yasizidi. Ndicho anachozungumza. Lakini pia anasema na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi. Saburi maana yake ni subira. Amen. Kusubiri, kungojea. Kwa hiyo katika kiasi chenu lazima mngojee. Katika kiasi chenu nini? Subira. Una maarifa sawa. Katika yale maarifa unaweza ukaenda, tuendelee na ile issue ya kutatua migogoro, sawa eh? Ninaweza nikaenda samani mzee leo na kutumia sana wewe. Katika yale maarifa anasema utie kiasi. Katika kiasi chenu kuwe na subira, yani usubiri, uwe mvumilivu. Maana yake naweza nikaja nikasuluhisha jambo kwako, nikatumia maarifa, na yale maarifa niliyatumia vizuri, nikawa na nini? Na kiasi. Lakini hata ninapokuwa na kiasi lazima niwe na subira. Kwa nini? Wakati mwingine kuwa na kiasi kunahitaji uvumilivu. Amen. Kuwa na kiasi kunahitaji nini? Uvumilivu. Sio kila anayeshuka hawezi kupanda. Sio kila anayeshuka hawezi kupanda. Yaani ameshuka kwa sababu Biblia inasema jawabu la upole hupunguza nini? Ghadhabu. Biblia inasema hivyo. Jawabu la upole hupunguza ghadhabu. Kwa hiyo sio kila anayejishusha na kufanya mambo kwa kiasi hawezi kupanda. Ana uwezo wa kupanda. Ila anajishusha wakati huo anasubiria, anavumilia. Na uwezo wa kumjibu ujue huyu. Lakini ngoja ningoje nione mwishoni ataishiaje. Katika kiasi chenu muwe na subira. Amen. Kuna kitu kingine anasema hivi, na katika subira yenu, amesema saburi, katika saburi yenu utaua. Utaua ni uchaji wa Mungu, maana yake. Utaua ni uchaji wa Mungu, ndio maana yake. Kwa hiyo katika kusubiri kwenu lazima kuwe na utaua, kumcha Mungu. Yaani usije ukakaa pale ukasema mimi namsubiri amalize kuongea, akimaliza naliamsha. Subiri, lakini katika kumcha nani? Mungu. Maana mwingine anasema subiri, Yes, Stefano anajua kuongea, hanijui. Mimi navumilia. Nimetumia maarifa na nimekuwa na kiasi, nimejishusha na nimesubiri kweli, nasubiri mwishoni. Sasa umemaliza dada Ana, njoo. Wewe unakumbuka siku fulani, unakumbuka. Sio kumcha Mungu. Anayemcha Mungu hamwaibishi ndugu yake. Amen. Anayemcha Mungu hakai na hasira ndani. Katika kusubiri kwenu mche Mungu. Msubiri Mungu, uwe na subira, vumilia, mwishoni maliza kwa amani, mpatane na nani? Na Mungu. Nanielewa eh?
Haya. Kwa hiyo anasema katika subira yenu utauwa, kumcha Mungu, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu. Mnapozidi kumcha Mungu, usimche Mungu peke yako. Sisi ni mwili wa Kristo. Sisi ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo unapomcha Mungu sio peke yako, pendana na ndugu zako. Pendana na ndugu zako. Mche Mungu, lakini penda watu wa kwako, wasaidie, wafundishe, wakuze katika maarifa, wakuze katika namna ambayo wanaweza wakamfikia Mungu. Ukiamini ya kwamba wewe ni kiungo kimoja kati ya viungo vingi vinavyotengeneza mwili mmoja wa Kristo. Lakini pia anasema kwamba na katika upendano wa ndugu upendo. Maana kuna upendano wa ndugu alafu kuna upendo, maana yake upendo ikafunika vitu vyote. Kwa hiyo ile kupendana na kupendana maana yake inakuja upendo. Sasa upendo wa jumla kwamba mpendane ndugu kwa ndugu, lakini baada ya hapo mtaendelea kupendana ndugu kwa ndugu, utampenda Mungu, utapenda na kila kitu kilicho chema. Amen. Kwa hiyo unaanza kupendana ndugu kwa ndugu, alafu unakuja upendo wa jumla na kumpenda Mungu, na maisha yako yawe ni maisha yenye upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda. Mambo hayo yakijaa kwenu yanawafanya nyinyi kuwa sio wavivu wala sio wenye matunda. Maana yake mambo hayo yakikaa kwenu, mtakuwa ni watu wenye bidii. Amen. Mtakuwa ni watu wenye bidii. Ukiona Mama Glory hajafika ibadani unamtumia message. Sawa eh? Kwa sababu ya nini? Upendano wa ndugu na upendo. Mtakuwa ni watu sio wavivu bali ni wenye bidii, sawa eh? Lakini pia kuna neno la pili linalosema mtakuwa ni watu wenye bidii, si wavivu wala sio watu wasio na matunda. Maana yake mtakuwa ni watu wenye kuzaa matunda, lakini mtakuwa ni watu wenye bidii. Maana yake ile bidii ndio itakayozaa matunda. Maana yake nitamtumia Mama Glory message kwamba bwana ibada imefika. Akifika hapa anaona mama mama ra ra ra, ananena kwa lugha, anaomba vizuri, anatoka pale shule, jamani namshukuru Mungu leo nimetoka vizuri. Bidii yangu ya kumtumia message imezaa matunda. Mama Glory amempokea Roho Mtakatifu kwa namna nyingine. Amen. Sasa hii ndio tafsiri jinsi inavyokuwa. Sisi wote ni viungo katika mwili mmoja wa Kristo. Pia anasema kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Asiyekuwa na haya tuliyosema huku juu ni kipofu. Hawezi kuona vitu vilivyo mbali, anaviona vitu vilivyo karibu. Vitu vya mbali hawezi kuona. Hawezi kuona vitu vya mbali. Yeye anaviona vitu vya karibu. Yeye akiumwa tumbo anajua ni kwa sababu alikunywa maji yasiyochemshwa, lakini kumbe ingekuwa rohoni wangesema tu ni kwa sababu ulimsema vibaya mzee wa kanisa, kwa hiyo Mungu anakupiga. Ukitaka kamombe msamaha utapona tumbo na usinywe Panadol. Amen. Sasa mtu kama huyu anakuwa ni kipofu, haoni mbali, anaona karibu. Na katika roho, ili uone mbali lazima ukae rohoni. Amen. Haya. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Amesahau kutakaswa dhambi zake za zamani. Na ndio maana inasema kwamba msihukumu msije mkahukumiwa. Ni bora uonye. Kuonya na kuhukumu ni tofauti. Kuonya na kuhukumu nini? Tofauti. Kuhukumu hakumtakii mtu baraka, ila kuonya kunamtakia mtu baraka. Mfano, tabia unayoifanya sio nzuri, itakupeleka motoni. Maliza. Hiyo ni hukumu. Lakini kuonya, natumia maneno hayo, tabia uliyofanya sio nzuri, inaweza kupeleka motoni. Mgeukie Yesu leo. Mungu hataki uende motoni. Umeona eh? Nimeongeza tu maneno machache pale mbele, nimemuonya. Huko ndio kuonya. Kuonya lengo lake ni kumpeleka mtu kwenye mstari. Lakini mtu umemwachia tu utaenda motoni, ukaondoka. Hiyo ndio hukumu. Maana yake umetamka neno kali lisilo na suluhu mwishoni au lisilo na msaada. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa ni watu wenye kukemea au kuonya na sio tu kuhukumu peke yake. Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Sisi tumeitwa lakini pia ni wateule. Tujitahidi kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu. Sasa ili kuitwa kwetu kuwa imara ndio tunahitaji maarifa. Ili kuitwa kwetu kuwa imara tunahitaji nini? Maarifa.
Ndio tunaona Biblia inasema anayejidhania ya kwamba amesimama angalia asije akafanyaje. Haikusema aliyesimama. Anayejidhania ya kwamba amesimama aangalie asije akafanyaje? Akaanguka. Kwa hiyo ili tuweze kuutia ujasiri na nguvu kuitwa kwetu, tunahitaji maarifa ya kutosha. Tunahitaji maarifa ya kutosha. Na nyinyi ni mashahidi, kama unapika maharage nyumbani kwako kila siku, unafika hatua hiyo mboga unaichoka. Siku nyingine unaweza kusema kwamba leo nimeamua tu kutafuna tu mahindi ya kukaanga, angalau kubadilisha chakula ninachokula. Leo nimeamua tu basi kula tu ugali na maziwa ya mtindi, basi imetoka. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu umechoka hiyo mboga ya nini? Ya maharage. Sasa ni nini? Kwa nini umeamua kubadilisha mboga? Unataka ule mboga nyingine ambayo ukishamaliza kula ujisikie vizuri. Ujisikie kweli leo niko nyumbani, ninaishi vizuri na familia yangu. Sasa ndio kwenye ulimwengu wa roho tuna namna moja ya kumtumikia Mungu. Lazima tutafute namna za ziada ili tukimaliza kutumika katika namna hiyo tujisikie amani kwamba hapa sasa tuko na Mungu. Amen. Nafikiri mnaelewa ninachozungumza. Lazima utafute njia tofauti tofauti. Lazima utafute njia mbadala. Mstari wa 11, rudi ule wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Jitahidini uteule wenu uwe imara, muwe na maarifa, tusome Biblia, tujifunze kwa wahubiri, kwa walimu na watu wengine, tufanye maombi, tumsikilize Roho Mtakatifu, sio kuomba tu na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Hayo maisha yatatusaidia sana na yatatusaidia siku zote za maisha yetu. Anasema 11, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu. Kuruzukiwa ni kama kuzawadiwa, sawa eh? Ni kama kuzawadiwa au kupewa zawadi. Mtazawadiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndipo alipomalizia. Sasa tunazungumza kwa habari ya ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Kila Mkristo lazima aongeze maarifa katika kumtumikia nani? Mungu. Kama ulikuwa uwezi kumchangia mchungaji anaposafiri kwenda kuhubiri Injili, maana yake unahitaji kuchangia ili maarifa yafanyeje? Yaongezeke. Ili uonje faida ya kumchangia mchungaji kwenda kuhubiri Injili. Amen. Kama tulivyosema ile siku niliyosimama nikasema kwamba huwezi kujua nguvu ya maombi kama huombi. Ila ukitaka kujua nguvu ya maombi, jaribu kuomba. Ukishajaribu kuomba, ile impact utakayoiona, yani yale matokeo utakayoyaona, ndio unaweza kujua kama maombi yana faida au hayana faida. Sawa? Unaweza ukajua. Sasa nazungumza na watu wenye akili timamu, na nazungumza na watu wazima kiroho na kimwili. Maisha ya Kikristo hayajatengenezwa katika mfumo wa kibinadamu, ila yametengenezwa katika mfumo wa kimungu. Yaani Mungu anavyotaka tuishi ndivyo anatakiwa tuishi hivyo. Katika familia tu ni kwamba nilivyopanga mimi kama baba na mama ndivyo tutakavyoishi. Lakini mfumo wa maisha ya Kikristo ni kwamba alivyopanga Mungu ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo. Kama mfumo wa kuja kwa Yesu na alivyoondoka na sisi tutakavyonyakuliwa ulivyo, hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha. Nimeyasema haya kwa sababu gani? Fanya ufanyalo, chochote unachokifanya, fahamu ya kwamba mwisho wa siku Mungu ana namna yake ya kuwaita watu wake na kukaa nao. Maana yake watu wanaohitaji ni watu watakatifu waliojidhiri mbele za nani? Za Mungu. Watu waliotumia maarifa mbalimbali kwa ajili ya kumpata Mungu. Ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Unaimba, tafuta maarifa mengine, unaweza kuwafundisha na watu wengine. Amen. Unaimba, ulikuwa unaimba, unanena kwa lugha, basi imba unanena kwa lugha, lakini wakati huo mwambie Roho, unapokuwa unanena kwa lugha niwe naombea na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unafundisha, unaweza wafundishe na watu wengine waweze kufundisha watu wengine. Unafundisha, unaweza, Mungu amekuwezesha. Omba na watu wengine wajue kufundisha ili wawafundishe wengine. Tunasema unatafuta njia mbadala ili kufikia suluhu. Lengo letu sisi wote tufike wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tunahangaika hangaika, Waswahili wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo unavyoona huku ndio kutapa kwenyewe sasa, kutapatapa. Amen. Tunafunga siku 3, tunafunga siku 4, mwingine anafunga siku 21, anafunga siku 40, mwingine anakesha usiku kucha. Huko ndio kuhangaika na kutapatapa kwenyewe.
Lengo ni kuona tunafika mahali tunakamatana na Mungu, hatumwachi na Mungu hatuachi. Tunafika mahali ambapo Mungu ametuahidia kwamba tutafika. Amen. Sasa wewe ukikaa kwa huruma na ukikaa kwa unyonge, Mungu haimpi hasara. Sawa? Ukikaa kwa huruma, ukikaa kwa unyonge, Mungu haimpi hasara. Usije ukasema kwamba sina kazi, itakuwaje? Kuna watu ambao hawana kazi, lakini wanampenda nani? Mungu, na wanampendeza Mungu. Na kuna watu wana kazi, labda nitenganishe, kuna kazi za kujiajiri na kuajiriwa. Wote, kuna watu hawajaajiriwa na kuna watu hawajajiajiri, lakini wanampenda nani? Mungu. Na kuna watu wameajiriwa na kuna watu wamejiajiri na wenyewe wanampenda Mungu. Hivyo hivyo, kuna watu walioajiriwa na waliojiajiri ambao hawampendi Mungu, na kuna watu hawajaajiriwa na hawajajiajiri na wenyewe hawampendi Mungu. Lakini fungu jema, sizungumzi kuajiriwa au kutokuajiriwa. Fungu jema ni kumpenda nani? Mungu. Hicho ndio kitu kizuri. Hicho ndio kitu kizuri. Nilijifunza kitu kimoja. Nikasema hata juma ngapi tulipokuja kwenye maombi kwenye vijana hapa nilizungumza hilo neno. Nikasema jambo muhimu ni kumshika Mungu, sio kutafuta kujulikana na watu. Sio kutafuta kujulikana na ulimwengu. Ulimwengu unaweza kukujua na isikusaidie kitu chochote. Amen. Ulimwengu unaweza kukujua na isikusaidie kitu chochote. Nikatolea mfano hapa nikasema kwa mfano Dr. Reginald Mengi alipofariki. Walipofika pale Moshi kwao, ule msiba umetolewa kwenye ile nyumba, wameenda makaburini. Wakati wameenda makaburini watu wanaendelea huko wanaimba nyimbo na nini wanazika. Watu wakaingia huko wakaiba hela na vitu kwenye hii nyumba. Yaani mwili haujatiwa udongoni bado. Wachungaji wanaendelea pale na sala zao, wanaendelea na ibada, watu wakaingia kwenye nyumba wakaja wanaiba vitu. Sasa angalia mheshimiwa kama ule. Sio milionea, ni bilionea. Sio unanielewa eh? Miongoni mwa bilionea, sio mamilionea, ni mabilionea. Watu wenye pesa. Aliheshimiwa, aliheshimika. Lakini kumbe ilikuwa ni kama changa la macho hivi yani. Wanasema mchanga wa macho, si ndio eh? Yaani imekuwa kama ni mchanga wa macho. Yaani ule ukishatiwa machoni tap una uwezo wa kufumbua hivi lakini huoni. Yaani maana yake unatazama lakini huoni. Na kutazama kwako bado kuna maumivu. Kwa hiyo inakuwa kama ndiye lakini siye. Kwa hiyo mtu inaoneka kama anakupenda lakini ni kama hakupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi hata juzi nilikuwepo hapo kwenye mazishi, huyu mtu aliyefariki alianguka na pikipiki, alikosa kona akaingia kwenye mtaro akafariki, akafa hapo hapo. Nilikuwepo pale, nikasema na mimi ngoja niende. Kwa na vijana wengi wakawa wanazikazika pale, na mimi nikaenda nikachukua ile spade. Sasa walipangiana, wakasema kila ukishika spade unatupia udongo mara 5. Kwa hiyo sasa na mimi pale nilienda, ilibidi nifanye haraka sasa. Nimefika pale shika spade haraka haraka, nikarusha ya kwanza, pia mpaka ya 5. Nilipomaliza, walipokuja wale ndugu ndugu wale, naona wanaanza kulia, jamani basi, basi, basi. Sikuona hata mmoja aliyejaribu hata kusogeza mguu wake kati ya ndugu kuelekeza kwenye shimo, kuonyesha kwamba ana dhamira ya kuondoka pamoja na ndugu yao. Sawa? Na hiki kitu mmesikia mara nyingi. Hata kama mtu mpende namna gani, huwezi kuondoka naye. Huwezi kuondoka naye. Kwa hiyo rafiki yako asikudanganye, ndugu jamaa na rafiki asifanyeje? Asikudanganye. Tunaambiana ule ulio ukweli. Tunaambiana ulio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiana ulio ukweli. Samahani, kuna sehemu fulani nilisikia hapa kuna vijana ambao hawajaoa na kuna vijana ambao hawajaolewa. Kuna mtu mmoja alioa. Alipooa akamfanya yule binti kwamba yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kila kitu. Akamfanya yule binti asisikilize mzazi wake, yani awe ni baba yake au mama yake. Hiki kitu kiliniumiza. Amen. Sasa niwaombe tu vijana wa kiume, mkishaoa usimfanye mke wako kwamba asimsikilize baba au mama. Amen. Hesabu yake utailipia. Sawa? Yeye atakutii kwa sababu ni baba. Lakini dhambi hiyo unayoifanya wewe ndio utakayefanyaje? Utakayeibeba. Ni sawa na kumkosesha mtu. Ni sawa na nini? Kumkosesha mtu. Utii na heshima vinabaki pale pale. Kama ni kwa familia, kama ni kwa wazazi, vinabaki pale pale. Fanya kwa sehemu yako, afanye kwa sehemu yake. Sasa nimesema hivi, ilifika wakati hata yule dada kuja ibadani hafiki kwa sababu mume wake akisema nenda, anaenda, akisema usiende, haendi. Bwana asifiwe. Sasa mwisho wa siku baba hatabeba mzigo wa mwana na mwana atabeba mzigo wa nani? Wa baba. Ndivyo inavyosema. Kwa ni kitu kimoja muhimu sana.
Hicho ni kitu kimoja muhimu mno. Sasa kila mmoja aongeze maarifa katika kumtumikia Bwana. Hilo ni ombi langu. Kila mmoja aongeze maarifa katika kumtumikia nani? Katika kumtumikia Mungu. Ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu. Kuna sehemu moja hapa ukisoma Mithali 15:22, kama kuna mtu amefika Mithali 15:22. Na leo Mithali tutaitembelea sana. Mithali 15:22.
Kusoma Mithali sura ya 15 mstari wa 22, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika.
Ndio. Amen. Amen, barikiwe. Anasema pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Mstari wa 22, pasipo mashauri makusudi hubatilika. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Kubatilika ni kama kuwa kinyume, yametenguka, kwamba ulipanga hivi yamekuwa vingine. Sasa pasipo mashauri, pasipo kupanga utaratibu namna gani jambo uliendee, jambo ulilolipanga halitafanikiwa, ndo tafsiri yake. Pasipo kuweka utaratibu juu ya namna gani uliendee jambo fulani, bila kuweka utaratibu, jambo hilo haliwezi kufanikiwa. Ila akasema kwa wingi wa washauri jambo linathibitika. Maana yake mimi nimepanga utaratibu wangu ya kwamba mwezi huu nitafanya 1, 2, 3. Sasa hiyo maana yake ni mashauri ya kwangu mimi. Nimepanga utaratibu wa kwangu. Sasa natakiwa kutafuta ushauri. Na ushauri sio lazima nimwendee mtu nimwambie bwana na 1, 2, 3. Ushauri naweza nikaingia kwenye maombi. Sawa eh? Nikamwambia Mungu, mwezi huu wa 7 ninataka nifanye 1, 2, 3. Nahitaji ushauri kutoka kwako. Nilifanye nisilifanye? Nianze lipi, niishiwe na lipi? Nilifanye kwa namna gani, kwa muda gani, na matokeo yake yatakuwa ni ya namna gani? Amen. Ndio Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Wewe ni shahidi. Kuna wakati ulikuwa na hela, ulipanga kufanya mambo, hela iliisha na hilo jambo hukufanya. Amen. Unachokipanga sicho Mungu anachojibu. Wewe unaandaa, lakini Mungu ndo anafanyaje? Anafanya. Kumshirikisha Mungu ni lazima. Biblia inasema kila mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Sisi ni wanafunzi. Mkufunzi wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu ni nani? Ni Mungu. Tumshirikishe katika mema yote. Yote yaliyo mema tumshirikishe. Kwa hiyo tunapozungumzia mashauri, maana yake mimi nimeandaa mashauri, natafuta ushauri au washauri. Kwa hiyo nikitoka kwenye mashauri yangu jinsi ya kuliendea jambo nililolipanga, ninatakiwa sasa niende mbele za Mungu au niende nikasome vitabu ili nitafute njia za ziada ili kuweza kufikia suluhu ya jambo langu. Ndio tunasema lazima uwe na maarifa. Kwa tafsiri yake hapa ni kwamba bila kuwa na maarifa jambo ulilolipanga haliwezi kufanikiwa. Bila kuwa na maarifa jambo ulilolipanga haliwezi kufanikiwa. Maarifa ni ya muhimu. Maarifa ya kawaida uliozaliwa nayo, lakini pia maarifa ya kimungu nayo ni ya muhimu. Kuna vitu vingi viko ndani ya maarifa, namalizia hapo na muda wetu bado mwingi. Kuna vitu vingi viko ndani ya maarifa. Ndani ya maarifa kuna vitu vingi. Labda kabla sijaendelea huku mbele. Katika maarifa haya niwaongezee kitu kimoja. Kwa mfano unaweza kujiuliza, kila kwa wewe uliyeajiriwa, kila ukipata mshahara wa mwisho wa mwezi umepanga bajeti yako pale kwamba chakula nitanunua cha shilingi 150,000 au chakula nitanunua cha shilingi 70,000, najua nitatumia mwezi mzima. Nitalipa ada ya mtoto wangu, au naweza nikamtumia ndugu yangu kiasi fulani. Ukapanga mambo yote, ukasema fungu la 10 ni shilingi fulani. Sawa eh? Kwa fungu la 10 umeliandaa, umeandaa pesa ya mtoto shuleni na chakula umeshanunua ndani. Sasa mbinu ya ziada ili uweze kufanya vizuri kwa Mungu, mbinu ya ziada. Unajua kutoa fungu la 10 sio maarifa. Sawa eh? Huo ni ufahamu. Ni ufahamu. Yaani ukishaupata huo kitu kinatakiwa kiwepo. Huo ni ufahamu na ni kitu ambacho unatakiwa kufanya. Sasa kinachotakiwa kwenye bajeti ulizozipanga, lazima upange nitamfanyia nini Mungu kwenye hela hii ya mwezi huu. Sawa? Mtu anaweza kumuuliza, katika mshahara wa mwezi huu umemfanyia nini Mungu? Nimemtolea Mungu fungu la 10, ndio umemfanyia? Nyinyi siku moja ngoja nipate hiyo neema. Tena nikikaa siku tatu nafundisha fungu la 10 nitafurahi.
Wewe ukitoa fungu la kumi usijihesabie ujue. Yaani usihesabu kama umefanya kazi ya Mungu. Amen. Kutoa fungu la kumi ni sehemu yako, ni lazima utoe. Yaani usije ukasema kwamba mshahara mwezi huu nimefanya kazi ya Mungu, nimetoa fungu la kumi. Nani aliyekuambia? Kutoa fungu la kumi sio kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ni lazima, ni sehemu yako, ni lazima ufanyeje? Ufanye. 1 ya 10 ya kila kitu utakachokipata sio cha kwako, ni cha nani? Ni cha Mungu. Dada Ana, nimekukopesha shilingi 10,000. Sawa eh? Wewe ukapata shilingi 40,000. Ukanirudishia ile shilingi 10,000, ukanilipa. Sawa eh? Kwa hiyo katika 40,000 uliyoipata moja kwa moja hesabu yako pesa yako ni shilingi 30,000, sio shilingi 40,000, sawa? Kwa sababu 10,000 ni deni. Sasa wewe huwezi kusema kwamba umenisaidia mimi kwa shilingi 10,000. Hujanisaidia. Ulipopewa 40,000 moja kwa moja kirohoro na kindani ndani, hela yako ni shilingi 30,000, sio shilingi 40,000. Sasa Biblia inasema kwamba 1 ya 10 ya kila utakachokipata, iwe ni mazao, iwe ni pesa, iwe ni kitu chochote, ni ya Bwana, sio ya kwako. Kwa hiyo kwenye 400,000 shilingi 40,000 ukitoa usiseme nimefanya kazi ya Mungu, umerudisha, ni ya Mungu. Amen. Principally, yani kikanuni ndio iko hivyo. Na Mungu akishasema huwa hatuna argument, huwa hatunaga majadiliano, hatuna haja ya kuhoji. Amen. Hatuna haja ya nini? Kwa sababu huwezi kuhoji ya kwamba kwa nini Mungu unataka 1 ya 10 ya kila kitu ninachokipata. Kwa nini uwe na haja ya kuhoji? Wakati huo huo usioje ya kwamba pikipiki iliyomuua rafiki yangu mimi naendesha lakini haijaniua, mbona hujahoji? Kwamba wengine wanakufa, mbona mimi sifi? Mbona hujahoji? Principally Mungu ameshaweka kanuni. Usioje katika mambo yenye faida kwako tu. Hoji sasa na yale yenye hasara sasa. Kwamba kuna watu wenye elimu kama mimi wamekufa lakini mimi ninaishi. Mungu, kwa nini umeniacha mpaka leo? Sasa ukishafika hapo ndio ujue kama mambo ya Mungu ni ya Mungu. 1 ya 10 sio ya kwako, na anayechukua Biblia inasema anaiba ni nani? Ni mwizi. Aya, maube sasa. Kwenye kitabu cha Walawi kile sasa. Ukila fungu la 10 lazima ulipe 5% ya hiyo. Yaani maana yake mwezi nimeshahama kwenye somo. Hapo ndo shida ilipoanza. Ila ngoja nimalizie. Maube anasema maarifa. Mshahara mwezi huu umepata 400,000. Si unataka utoe shilingi 40,000 kama fungu la 10, si ndiye? Unfortunately, kwa bahati mbaya ukala, au hata kama kwa makusudi ukala. Kwanza utubu, kisha tubu, unapotaka kuirejesha lazima uongeze na 5% ya ile hela. Maana yake chukua 5 ya 100 mara 400,000. Sawa eh? 5 ya 100 mara 400,000 ni shilingi ngapi? 4,000. 4,000 mara 5 unapata shilingi ngapi? 20,000, si ndio eh? 20,000. Kwa hiyo utachukua 40,000 ambayo utakiwa utoe, jumlisha na 20, 60,000, ndio umelipa fungu la 10 na riba ya 5%. Mambo ya Walawi. Amen. Sasa msikae sana huko, mimi niko kwenye somo lingine, ila haya yalikuwa ni maarifa. Amen. Haya yalikuwa ni maarifa. Sasa lengo ni kukuambia tu ya kwamba ukitoa fungu la 10 usiseme nimefanya kazi ya Mungu, ila nimefanya kwa sehemu yangu. Na fungu la 10 ina siri nne ndani yake. Sitaki kuna nini, ila siku ikitokea neema tunaweza tukaona huko mbele ya safari. Na hasara ya kwa nini ukichelewa fungu la 10 kutoa, hasara yake iko wapi? Achana na ile ya riba. Hata kama ukilipa riba, lakini kwa sababu umechelewa kuna vitu fulani hapo sio vizuri. Haya, ngoja niache dakika zilizobakia nisome tu kitabu cha, niseme tu kwamba kwenye maarifa kuna kuchagua namna ya kuzungumza, sawa eh? Hivi vya mwisho utaviandika tu. Kwenye maarifa kuna kuchagua namna ya kuzungumza. Kwenye ile Mithali 17:27 utaiona. Mithali 17:27 hata sura ya 10 mstari wa 19 utaona hicho kitu. Ya kwamba katika maarifa lazima uchague lugha ya kuzungumza. Ngoja nisome tu haraka haraka. Mithali 17:27, 17:27 inasema hivi: azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Kwa hiyo mtu mwenye maarifa ana sifa ya kuzuia maneno. Amen. Kwa hiyo hata kama unajua kuongea, wewe zuia ili uwe mtu mwenye nini? Mwenye maarifa. Lakini pia mtu mwenye maarifa, tunasema maarifa pia ndani yake yana mashauri. Maarifa yana mashauri, maana yake maarifa yanatafuta vyanzo mbalimbali vya taarifa ili kuthibitisha kusudi alilonalo. Mtu mwenye maarifa anatafuta vyanzo mbalimbali vya taarifa ili kuthibitisha jambo alilo nalo. Yaani hapangi tu jambo na akalifanya, lazima alifanyie utafiti. Ndio sifa ya mtu mwenye maarifa. Amen. Sasa wewe kama Mkristo Umeishi, unaona maisha yanaenda. Lazima utembee katika namna tofauti, usome vitabu, ufanye maombi, umsikilize Mungu katika maombi, umsikilize mchungaji, sikiliza mahubiri na vitu vingine, ili uweze kupata njia tofauti tofauti za kuthibitisha safari yako ya kwenda wapi? Mbinguni. Mwisho kabisa, maarifa yanaongeza uwezo. Maarifa yanaongeza nini? Uwezo. Mithali 24:5. Mithali 24:5, maarifa yanaongeza uwezo. Yaani maana yake mtu mwenye maarifa anapata uwezo zaidi. Mithali 24:5 inasema hivi: mtu mwenye hekima ana nguvu. Naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nguvu, lakini mtu mwenye maarifa anaongeza uwezo. Hekima ni uwezo wa kulifanya jambo kwa uzuri zaidi. Sawa eh? Maarifa ni kutumia njia mbadala ili kuweza kufikia suluhu. Kwa hiyo unaweza ukawa unafahamu wa jambo, lakini unahitaji nguvu zaidi ili uweze kufikia suluhu. Kwa hiyo mtu mwenye hekima anayo nguvu, lakini mtu mwenye maarifa ndio anakuwa anaongezewa uwezo zaidi. Kama Ruhama siku moja alisema hapa, akasema kama unataka kwenda haraka nenda peke yako, lakini kama unataka kufika mbali muende wengi. Amen. Mkiwa wengi kwa nini? Huyu anashauri hili, huyu anafanya hivi, anafanya hivi. Mkienda mbele hamrudi tena wapi? Nyuma. Njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Unachokiona wewe kizuri, mwingine anakiona kibaya. Mkiwa wengi mtashauriana, hutarudi tena nyuma. Mungu awabariki. Kama kuna watu wana maswali, ongeza maarifa katika kumtumikia Mungu.